Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi al-aliyyil azim an'ama alaina bil fadli al-waqir al-amim wa hadaina bi ni'matin ila siratil mustaqim wa hadarna bilutfihi al-adhab al-alim wa man alaina bil kitabil aziz al-qadim فنعمة تستحق الحمد وتسجب التعظيم. وأصلي على النبي المصطفى الذي سلك الطريق القويم، وعلى أبي بكر المحب الثقيم والرقيم حين يسافر وحين يقيم، وعلى عمر الذي دفع الكفر فدبر بأح وأقوى تقويم، وعلى عثمان الذي صبر وصابرا على ما آت به الصويم. ثم الصلاة والسلام على المصطفى المرتضى محمد صلى الله عليه وسلم. Baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila laheri kiongozi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, Allah ametujalia kutukutanisha tena katika vipindi vyetu hivi vya kuelimisha watu katika mambo mbalimbali na vya kuwasaidia watu katika mitihani ambayo inayowapata. Mitihani ile inatokana na majini, uchawi, hasadi, sihiri na vitu vya aina mbalimbali ambavyo vinakuwa ni khufyatu ayuni, katika macho ya kawaida huwezi kuviona. Unaweza kuwa wewe upo katika nchi mbalimbali katika ulimwengu, lakini ikawa unasulubiwa na majini, unasulubiwa na uchawi, unasulubiwa na mitihani. Mitihani ile ikawa ushangaika kwa waganga na walanguzi na watu wa aina mbalimbali, lakini bado hujapona. Lakini ukajiuliza, kwa nini mimi sijapona maradhi yangu? Kwa nini mimi sijapona nuksi ambazo nazo? Kwa nini mimi ukoo wangu bado haujapata sawa kuweza kupata ponyo lililokuwa bora ambalo linastahiki mimi nikaweza kufanikiwa na nikaendelea na maisha. Umepata maradhi miaka 4, umepata maradhi miaka 10, una mitihani ya kazi miaka 5, hujapata uzazi mwaka 12, lakini unatakiwa umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala au pate tiba iliyokuwa sahihi ambayo itaendana na yale maradhi yako, na ukamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunapatikana Vikindu, Magogo Matatu na Kigamboni, na vile vile pamoja na Zanzibar. Maeneo matatu hayo tunapatikana. Kwa hiyo wewe ambaye uko Zanzibar unaweza kutupata, wewe ambaye uko Dar es Salaam unaweza. Tunakwenda kuzungumza tiba ya mtu aliyesulubiwa na majini au akapata uchawi au akapata hasadi au akapata mitihani ya aina mbalimbali. Tunakwenda kulielezea zinguo kubwa la mwanadamu. Nikisema zinguo, maana yake ni ile tiba iliyokuwa sahihi ambayo itakwenda kuvunja uchawi ndani ya mwili wake. Hata kama yuko mbali, anaweza akafanyiwa zinguo hili maalum la siku 7. Hili zinguo linafanyika kwa siku 7, siku 7 mfululizo. Unaweza ukafanyiwa dua hii, asa kheri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweza akakusaidia na tatizo lako ikawa limekwisha, hata kama ulishahangaika kwa watu wa aina mbalimbali. Sawa, zinguo hili ni zinguo la aina gani? Nitakueleza kwanza jinsi gani unaweza ukalifahamu zinguo hili na ukaweza kujitibu kutumia uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali ambayo nitakuelekeza. Taskuru ayuha al-akhi al-karim, hebu nisikilize ewe ndugu yangu Muislamu na usiyekuwa Muislamu. Qauluhu azza wa jalla, pale aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasta'inu bis-sabri was-sala inna Allaha ma'as sabirin. Watu Allah anawaambia takeni msaada. Takeni nini? Wasta'inu bis-sabri was-sala, takeni msaada na vile vile na muwe na subira. Sawa, takeni msaada na muwe na subira. Wasta'inu bis-sabri was-sala, takeni msaada na muwe na subira. Inna Allaha ma'as sabirin, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wanaosubiri. Kwa nini nimeanza aya hii? Nimeanza aya hii Watu wengi waliokuwa wanatibu majini au waliokuwa wanatibu uchawi katika miili yao au waliokuwa wanatibu labda kwa waganga mbalimbali au watu ambao wanawashughulikia katika mambo ya tiba, wengi subira inawashinda. Kwanza lazima ujue unapoingia katika hili zinguo langu ambalo nalielezea, lazima uwe na vitu vitatu. Kwanza uwe na subira, la pili uwe na sala. Sala manake ni wewe mwenyewe vile vile kuomba, ingawa utaombewa, lakini na wewe mwenyewe kuomba, lakini vile vile uwe miongoni mwa wenye kusubiri. Dua inajibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala bi awqatin ma'lumati, kwa wakati maalum au kwa siku maalum au kwa uwezo wa yule ambaye anayeomba na Allah anamsikia. Ingawa sisi wengine karama zetu, ubora wetu, kumwelekea Mwenyezi Mungu anatusikia zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo na wewe vile vile ujitosheleze katika hili zinguo kabla hujapata kutibiwa au kabla hujapata ile tiba ikajibiwa. Na ukiyafata haya mambo matatu, basi katika zinguo hili ambalo nitakuelekeza, basi wallahi sahala laka subula, Mwenyezi Mungu atakuondoshea mitihani ambayo unayo katika nchi ya Amerika, mitihani ambayo unayo katika nchi ya Omani, mashetani uliotupiwa, uchawi uliotupiwa, madhara uliopewa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Waj'al hadhihi al-aya, ijalie aya hii iliyokutajia, wastainu bisabri wasala, tasibu ainaka, ifungue macho yako. Wewe ushapoteza pesa nyingi, ushakwenda kwa wengi ili kutibiwa. Sawa, ijalie hii aya, sawa, tasibu ainaka, ikufungue macho. Watawajjahu ila albari azza wa jalla, ujielekeze kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, biniyatin sadiqa, katika nia iliyokuwa njema. Unajua hapa kwa nini nimezungumza hivi? Nimezungumza hivi kwa sababu wengi wanaotibiwa mashetani, wengi wanaotibiwa maradhi ya kijini, wengi wanaotibiwa maradhi ya kichawi, wengi wanaofunguliwa vifungo mbalimbali hawana imani iliyokuwa sadikan, imani ya moyo. Kwanza lazima kabla hujaingia katika hili zingo langu nakuja huko, uwe na imani ya moyo. Falabdu, huyu mja, fi jamii ahwalihi laisa lahu malja illa Allah tabaraka wa taala. Lazima uamini kwamba unachokifanya katika dua hii, inakuja hiyo dua, unachokiomba katika dua hii, lazima anayesimamia ili wewe upone ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fahuwa alqadiru, yeye ndo mbora kabisa, wahadahu, peke yake. Usiombe dua hii hali ya kuwa unaabudu mzimu. Usiombe zinguo hili hali ya kuwa wewe unaabudu kibanda. Usiombe dua hii ya zinguo ambayo utaitaja hali ya kuwa wewe sawa unaabudu mashetani. Usiombe dua hii hali ya kuwa wewe umekaa, ikifika kila mwaka unachinja, una chumba chako maalum cha kwenda kuzungumza na majini, kwenda kuambia haja zako majini. La bariu, huwezi kupata shifaa katika zinguo hili ambalo nakwenda kukuelezea. Sawa eh? Sadikan, niyatin sadiqa, nia iliyokuwa bora. Sawa eh? Min jamii ahwali, katika kila hali. Sawa, illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu, wa huwa wahdahu, yeye peke yake. Ala sarfi al-adha, ala sarfi al-adha, yeye ndo atakayeinua hilo tatizo lako uliokuwa nalo huko Omani. Achana na washirikina. Ala sarfi al-adha, yeye ndo atakusaidia, utaweza kuondokana na tatizo lako. Wa kashfu dhurri, na yeye ndo ataondosha yale mitihani ambayo unayo. Kashfa dhurri illa Allah, yeye ndo atatoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, hakuna atakayeweza kutoa. Sisi tunaomba tu, ingawa na sisi tuna nguvu za kumwelekea yeye, lakini wakashfi dhurri, yeye ndo ataondosha yale madhara. Fahuwa subhanahu, huyo ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alqailu, ambaye anayeegemewa. Ndo pale Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'ani, amman yujibu almudtarra idha da'ahu wa yakshifa as-su'a wa yaj'alakum khulafaa al-ardi. Allah anasema amma yujibu almudtarra idha da'ahu, yupi ambaye anaweza kuondosha matatizo anapoombwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, idha da'ahu wa yakshifa sui, na akaondosha mitihani ambayo wewe unayo. Kwa hiyo mitihani ambayo wewe unayo hakuna isipokuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa, katika amri zake. Fakullama amruka, katika kila jambo ambalo linalokusibu wewe. Tunajua umeteswa na majini, tunajua watu wamekufanyia ubaya uko katika hiyo nchi ambayo wewe unaishi, kwa mitihani ya kukutupia tu uchawi katika njia mbalimbali. Ukiamka maradhi, usiku maradhi, hulali vizuri, unaota ndoto mbaya, mara unaruka, mara unapaa, mara unakaa katika maeneo tofauti, katika mitihani tofauti. Fakullama ahammaka amrun, kila kilicholetwa kwako ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wasta'dhabika, na likakuletea madhara ukapata hiyo mitihani. Wa allama bika dhurri, na ukayapata haya mashaka. Wasaluhu, basi hebu muombe kupitia zinguo hili. Utajiuliza zinguo lipi shekhe? Ndo linakuja, kaa nisikilize. Subscribe channel yetu kuanzia leo tunaelezea vitu vizito watu wajitibu kupitia Qur'ani na Sunna na waondokane na mitihani ambayo wanayo. Wasaluhu, na mwelekee Allah an yatawalla wa yufarrij anka, mwelekee kwa nguvu. Unajua hizi dua, kuna dua ukifanya Allah subhanahu wa ta'ala katika zile dua ambazo unazomuomba, basi unapomlilia katika yale maneno maalum au kumlilia katika vitu vyako maalum, Allah anajibu haraka. Inategemea tu na yule msomaji wa ile dua au yule ambaye atakikuwa anasomewa ile dua. Na sisi tunazungumza haya, tunapatikana hapa hapa Tanzania kwa namba yetu ya simu ya 0714 65 71 73, 0714 65 71 73. Unaweza kuja wewe na familia yako, unaweza kuja wewe mwenyewe kwa mitihani ambayo umeipata, ukafanyiwa zinguo hili maalumu, yakatafutwa maji aina saba, vikatafutwa na vitu mbalimbali, halafu ukafanyiwa dua hii ili kuondokana kile kilichokuwa kizito katika mwili wako kitoke, kiamrishwe kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile tunapatikana Zanzibar. Wewe mkazi wa Zanzibar ukinitaka njoo WhatsApp. Hiyo ni namba ya WhatsApp. Njoo WhatsApp niambie mimi niko Zanzibar, naweza kukuona vipi shekhe, nitakuelekeza. Lakini kwa wewe ambaye unakaa Dar es Salaam, unakuja WhatsApp shekhe, au unapiga namba hiyo, mimi shekhe niko Dar es Salaam, ofisi yenu iko wapi? Lakini kwa wewe ambaye uko katika nchi mbalimbali, una mitihani, unakuja WhatsApp shekhe, mimi nimekuona, mimi niko Marekani, hilo zinguo nalipata vipi? Hiyo dua naipataje na mimi nina mitihani ambayo ipo? Kwa hiyo anka wayubsiruka bima anta fihi, Allah subhanahu wa ta'ala atakuondoshea mitihani ambayo unayo. Wa an yalhamaka, anaweza kukuondolea ila stakhbiri wasawaiba, katika kile kilichokuwa kinakusibu. Fababu Allahu maftuhun, babu Allahu maftuhun, mlango wa Mwenyezi Mungu uko wazi. Yani kwa dua hii ya zinguo, babu Allahi maftuhun, mlango wa Mwenyezi Mungu uko wazi. Wa huwa alqadiru ala kulli shay'in, yeye ndo mwenye kukadiria kila kitu. Wala ya'jizu shay'in fil ardi, wala hakuna ambaye atakayeweza kumzuia Allah akitaka jambo lake katika ardhi. Tunajua wewe unataka utajiri, tunajua unataka mali, tunajua unataka kuzaa, tunajua unataka maadui zako wapotee kwa uwezo wa Allah, tunajua unataka ile mitihani ambayo unayo isikupate. Basi yupo ambaye anaweza kutamka neno kun fayakuni likawa, si mwingine ni Allah subhanahu wa ta'ala. Shay'un fil ardi wala fis sama, katika ardhi na katika mbingu, yeye ndo mwenye kutoa amri. Wa huwa alqailu wa qala, akasema huyo Mwenyezi Mungu, ud'uni astajibu lakum, niombeni nitakupeni. Wa qala rabbukum ud'uni astajibu lakum, akasema niombeni nitakupeni. Na kuelekeza anakuja katika hilo zinguo. Summa alayka ay al-akhi, tambua ndugu yangu, vile vile ndugu yangu tambua alkarim, antahmilu almaula almun'imu, lazima umwelekee Mwenyezi Mungu ambaye mwenye neema, ansahala laka subula, akuondoshee mitihani, bililaji bilqurani, kutumia Qurani, kutumia vitabu mbalimbali hivi vya tiba mbalimbali, atibi rahma wal hikma, sawa, atibi albadili, na vitabu mbalimbali ambavyo vimewekwa kisheria kumuongoza mwanadamu juu ya matatizo ambayo yatakayompata. Wal ad'iya, na kuna dua mbalimbali. Wa ifdhika min adh-dhihabi ila al-kharijina min ta'ati llahi, na inakukinga wewe kwenda kwa wewe kwenda kwa washirikina ili kupata madhara mbalimbali.
Kwa ajili ya kukukinga
Anta fi khisnillah, wewe upo katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Wa min dakhali khisnillahi hafidhan, na mwenye kuingia katika mikono ya Mwenyezi Mungu basi huyo atakuwa amehifadhika. La yujarraba alaiha, hakuna uchawi, wala sahirin, sawa, hakuna mchawi, wala almashhuri, hakuna mrogaji, wala aqdi rabiti, wala hakuna anayefunga mambo yako. Kuna mambo ambayo yanafungwa kupitia hawa wachawi. Basi yote haya yanaweza kuja katika neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa shifaa katika ili ponyo ambayo nakwenda kukuelezea. Ni ponyo kubwa ambalo litakwenda ndani ya siku 7 biidhnillahi tabaraka wa Ta'ala, na utafanyiwa na hata ukiwa uko katika nchi yoyote, uko maeneo yoyote, utafanyiwa ponyo hili na lillahi alhamdu, utapona. Utakwenda kujiuliza, shekhe, hilo ni ponyo la aina gani? Usiwe na haraka, ponyo hilo linakuja. Ponyo hilo utakufahamisha ni ponyo la namna gani na linaanzia siku gani na linamaliza siku gani, na ili ufanyiwe au mgonjwa wako afanyiwe au wewe mwenyewe ufanyiwe ponyo hili. Mambo ni matatu tu. Jambo la kwanza, kama uko Dar es Salaam unaweza kuja ofisini kwetu hapa Vikindu Magogo Matatu au Kigamboni, sawa, ukaja ukasema, shekhe, nimeona hilo dua maalum la ponyo la maradhi yaliyoshindikana au la ponyo la matatizo yaliyoshindikana, nimehangaika sehemu mbalimbali, nahitaji nifanyiwe ponyo hilo. Basi tutakupa utaratibu wa hilo ponyo maalum au zinguo maalum, na inshallah utaweza kulifanya. Lakini wewe ambaye upo katika nchi mbalimbali, upo Qatar, uko Dubai, uko Kuwaiti, sawa, uko Omani, uko katika nchi mbalimbali, unahitaji kufanyiwa ponyo hili. Nyote labda katika familia mnahitaji kufanyiwa, mko Marekani, labda nyote katika jadi yenu, labda katika watu wenu mnahitaji, basi tutachukua majina yenu yote, tutaandaa maandalizi yote, halafu tutakaa na mashehe takriban 4 au 5, tutakwenda ndani ya siku 7 kulifanya hili ponyo, kumwambia ya Rabbi, hawa wana shida kadhaa, watu wao wamefungwa labda, au labda wana mitihani mbalimbali, wamesingiziwa, wengine wametupiwa maradhi, wengine wamefanyiwa uadui, wengine wametupiwa majini, wengine riksi zao zimekuwa tabu hawa, wengine wako mbali lakini hakuna mwalimu wa kuwasaidia. Ya Rabbi, kwa hiyo tunalifanya lile ponyo kwa muda wa siku 7 kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huenda Allah akajibu. Khashana an yurabba Allah, hakuna jambo sisi tumelifanya ambalo Allah hajalisikia. Tunaamini kwa sababu tuna imani na yakini kwamba atasikia wewe mtihani wako wa kifungo. Kuna mtu kafungwa, hana maisha, amesoma, ana vyeti, ana mwaka wa 5, anatembea katika maofisi mbalimbali, lakini wenzake ambao wana elimu kama yeye wanafanikiwa, lakini yeye hajafanikiwa. Kuna watu leo wameenda kutafuta maisha katika nchi mbalimbali, lakini mpaka leo hawana walichofanikiwa. Zaidi tu wanaona maradhi, zaidi wanaona usiku hawalali, zaidi wanaona katika nyumba zao kuna damu, katika vyumba vyao kuna sauti za ajabu zinatoka, katika maisha yao wanahisi kuna mambo, kuna vitu vinawafuatilia katika maisha ya aina mbalimbali. Sasa hapa lazima twende katika ili ponyo, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimman yatahakkaka bihi al-ilaj, tuweze kusoma dua hii na tukaweza kupata tiba maalum ambayo tiba ile itatusaidia sisi katika jambo letu hili la kuondosha haya maradhi ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taqra'u al-ibtihaji, hili ni ponyo ambalo linalosomwa al-ibtihaji ayati llah. Kuna aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maalum. Qur'ani yote hii ni shifa. Kwa mfano labda nikiwaonesha hapa Minnatur Rahman fi ba'd asrari min al-Qur'an, hichi kitabu maalum ambacho kina aya maalum ambazo zimewekwa kwa watu wenye matatizo mbalimbali, kwamba mtu labda ana matatizo labda ya uzazi, kuna aya maalum za uzazi. Labda mtu ana matatizo ya sihri, kuna aya maalum faqu sihri za kutoa sihri. Labda kuna mtu labda ana matatizo labda ya usiku kufatwa na watu na ndoto mbaya, kuna ayatul hifdhi, aya za hifadhi. Kwa hiyo anasema wa anta taqra'u al-ibtihaji ayati, hili ponyo zinasomwa aya maalum za kuondosha lile analolitaka yule muombaji wa lile wa takhasini Nabii sallallahu alaihi wasallam. Na hizi aya au hili ponyo limethibitika kutoka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhi la yantiku anil hawa, ambao ulimi wake mtume hauzungumzi vitu vya ovyo tu. Mtume mwenyewe kasema, kalizungumza hili ponyo. Hasa jambo ambalo kalifanya mtume au kalizungumza mtume, kwa nini wewe usifanyiwe ponyo hili? Kwa nini wewe usifanyiwe zinguo hili? Kwa nini mtoto wako asifanyiwe zinguo hili? Kwa nini familia yenu isifanyiwe zinguo hili? Mkaja mkafanyiwa zinguo hili kwa uwezo wa Allah, mkaja Zanzibar mkanitafuta mkakufanyieni, mkaja Dar es Salaam mkakufanyieni. Kama mko mbali, tukakaa sisi mashehe tukawafanyia zinguo hili, na Allah subhanahu wa ta'ala bini'matin tatimmu alaika, kwa neema zake basi jambo lile likaweza kukaa sawa na mkaondokana na mitihani ambayo inayo. Walillahi inna la fi a'zam bi ni'matin, anasema shekhe, lillahi innana la fi a'zam bi ni'matin, katika hili ponyo, katika hii dua, wallahi anasema afdalu ni'matin, kuna neema kubwa, kuna neema kubwa, kuna mafanikio makubwa ambayo watu wengi wa kale wa nyuma waliofanyiwa ponyo hili au zingo hili waliweza kupata mafanikio makubwa. Wa akmal sharafi wa ahsani hali, na wakapata ukubwa wa akmal sharafi. Akmal sharafi, Warabu mnanielewa, akmal sharafi, wakapata ukubwa, wakapata usultani, wakapata kuonekana na mabosi wao, wakapata vyeo, wakapata kuweza kupasua, wakamiliki mabenki, wakamiliki migodi ya dhahabu, wakamiliki mapesa, wakamiliki magari. Wa akmal sharafi wa ahsani, lakini vile vile ukubwa wao ikawa ni mzuri, wa ahsani, kwamba wa ahsani hali, wakawa katika hali nzuri. Yani anasema kwamba hii dua au hili zinguo ukilifanya unakuwa katika hali nzuri ya utajiri, hali ya mali, hali ya kufanikiwa na hali ya kutoka katika hali nzuri. Pengine ulikuwa mgonjwa, ulikonda sana. Katika kukonda kwako, basi walilahi alhamdu, baada ya kufanyiwa zinguo hili ukafanikiwa na ukaweza kuwa katika hali nzuri. Wa inna hayatan yakuna alislama fiha shari'atun wal iman, na katika maisha yetu sisi tuna sheria lakini tuna imani vile vile. Wal Qur'ani minhuma, na hii Qur'ani ikawa kama la malja biadadi saada, ikaja kwako kama ni msaada. Yani hizi dua hizi zinakuja moja kwa moja London, zinakuja moja kwa moja Kuwaiti, zinakuja moja kwa moja Kenya, zinakuja moja kwa moja Zanzibar, zinakuja moja kwa moja Dar es Salaam kama msaada kwako. Wa khasha an yujarraba, na inakuja kuwa jambo kubwa sana umelifanya kwa sababu umemuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadhihi sabila, katika njia hii ya hili zinguo anasema shabun a'dhamun, ni vizuri kwa vijana wote wa akmali adiyai kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala sawa katika njia mbalimbali, lakini akasema ina masharti yake maalum. Hili zinguo lina masharti maalum. Nitakuja kuyataja masharti gani ya kuingia katika hili zinguo, na nitakuja kulisema zinguo hilo linaanzia lini mpaka linaishia lini kwa baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimekwambia haya ili uwe tayari katika watu ambao watakaonifuata leo hafla, wanaambia shekhe, na zinguo nimepanga kulianza siku ya leo tuna Ijumaa, yaumul Jumaa, akhirul ayyam, katika siku bora kabisa ya wanadamu. Zinguo nimelipanga kuanzia Jumamosi. Ina maana nikianza na watu wa Jumamosi, Jumamosi ijayo itakuwa nimemaliza siku 7 za watu 7. Watu wengine nitaanzia Jumamosi ijayo. Yani nafanya zinguo hili kwa muda wa miezi 3 mpaka miezi 4 kwa watu ambao watakoingia katika zinguo hili. Na masharti ya zinguo hili kwamba utanambia shekhe, mimi nataka zinguo hilo kwa ajili ya maradhi, mimi nataka zinguo hili kwa ajili ya mgonjwa wangu, mimi nataka zinguo hili kwa ajili ya familia, mimi nataka zinguo hili kwa ajili ya mitihani. Jumamosi kesho tunalianza hapa ofisini, litafanyika ofisini kama tulivyosema, litafanyika ofisini ama litafanyika kwa mtu wa mbali kwa muda maalum ambao muda ule unaweza ukawa ni muda bora kwake kwa mitihani ambayo anayo biidhnillahi tabaraka wa taala. Wa akmali wa tibi alyaqini alladhi yaj'alaha tadawi min jamii amradhiha alabadani, na uzuri wake anasema shekhe, alladhi yatahallaka tadawi min jamii amradhina albadaniyati waruhiyya wa nafsiyya. Zinguo hili linakwenda kuvunja yale maradhi alabdani, maradhi yaliyojaa ndani ya mwili wako. Tunajua una maradhi ya sihir, tunajua una maradhi ya kutembewa vitu mwilini, tunajua kuna majini wanaingia kichwani mwako wanapiga kelele au unawasikia kwa sauti za ajabu. Tunajua kichwani mwako kuna vitu vinakuja vinachoma kama misumari vinatembea kwenye tumbo. Tunajua wakati wa hedhi kama mwanamke tumbo lako linakuwa linauma sana mpaka unapiga makelele, lakini akasema waruhiyya albadania, inakwenda kusafisha. Hili ni fagio la chuma, ndio maana nikasema title yake inaitwa fagio la chuma la kutoa maradhi, fagio la chuma la kutoa maradhi. Aswari'in Thumma ala alabdu, huyu mja an ya'lam, ajue likulli dhanbin ghafwaka fala budda min alkhuruji min almadhalim. Kila dhambi bwana, pengine ulimkosea Mwenyezi Mungu akakupa mitihani ya maradhi, pengine ulimkosea Allah akakupa mitihani ya maradhi. Anasema kila dhambi basi inaweza kutoka. Wa ighadatul huquqi ila ashabiha warujui alatham walmaasi, lakini itakurudisha kurudi kwa Allah na kuondokana na yale maasi, kwamba hii kuna dua zile zina istighfar, zinaitwa istighfar. Istighfar zinasoma katika dua hii itakuondosha na maasi na kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Watajidu ahadi, na kuna ile ahadi maa Allah subhanahu wa ta'ala bitaubatin watadaimi. Kuna ahadi wewe unaitaka, si ndio? Unataka gari, si unataka utajiri, si unataka mali, si unataka uolewe, si unataka uishi vizuri. Kwa hiyo kuna ahadi katika hii dua inapangwa ahadi ile maaka maa Allah, wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inshallah biidhnillahi tabaraka taala, wale wote ambao watahitaji zinguo hili wanitafute kwa namba yangu ya simu ya 0714 65 71 73. Narudia tena, piga namba hiyo 0714 65 71 73. Wewe ambaye uko Zanzibar nitafute kwa namba yangu, tutaonana. Wewe ambaye uko Dar es Salaam mtafute kwa namba yangu, utaonana. Wewe ambaye uko mikoani katika mikoa mbalimbali tutajua utaratibu gani. Na wewe uliye unaishi nje ya nchi tumia namba hiyo ya WhatsApp au njoo WhatsApp niambie, Sheikh, nimeona na mimi nahitaji zinguo na mitihani mbalimbali, nataka nije ofisini kwako munifanyie zinguo hilo. Utakuelekeza ofisini, utakuja wewe mtu wa mbali, tutakufanyia. Lakini nasisitiza zinguo ndani ya siku 7 na linahitaji vitu vyake maalum. Kuna gharama, kuna dawa ambazo Sheikh Salum Damba. Sasa nakuja sasa kulisoma hilo zinguo. Kaa vizuri, subscribe channel yetu. Namba 2 inakuja, hilo zinguo ni zinguo la aina gani, na ninakuonesha jinsi gani linavyosomwa na litakavyosomwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.